Kituo cha nane. Akina mama wanamlilia Yesu. E Yesu, tunakuabudu, tunakushukuru. Inawezekana kwamba kuna roho ya kudeka au kudekezwa, roho ya kujihurumia zaidi, roho unapoona matatizo ya wengine unadhani ya kwako ni zaidi na unashindwa kuyaona yale ya wengine. Tazameni Yesu, mateso makali aliyokuwa nayo, lakini analiona tatizo lingine na kuona huruma. E Yesu, katika safari yako ya ukombozi kuelekea Kalvari, ulipata mateso makali yapitayo upeo wa uvumilivu, kiasi kwamba wanawake wa Yerusalemu walikulilia na kukuonea huruma. Lakini wewe kwa mapendo yako uliweza kusema toka moyoni, msinihurumie mimi, ninafanya haya kwa sababu. Mjililie wenyewe nafsi zenu pamoja na watoto wenu. Katika nyakati zetu wapo wengi wanaotaabika kwa mateso na waliokata tamaa, ambao tunawajibika kuwahurumia na kuwasaidia kwa upendo bila kutazama mizigo na changamoto tulizonazo. Tofauti na hapo, tutaona mizigo iliyopo mbele yetu na tusione huruma kwa ajili ya wengine. E Yesu mwenye huruma na mponyaji, tunakuomba uwaponye na mahangaiko yao na uguse mioyo ya wale wanaowahudumia ili waweze kuwa na upendo wa dhati kwao wote ambao ni wahudumu wa afya, wahudumu wa usalama, wahudumu wa jamii na kila mmoja anayedaiwa huduma. Baba yetu, E Bwana utuhurumie. Roho za waamini wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.